Maudhui imezingatia maelezo yote ya Star Television na kubaini kuwa kituo kimetenda kosa kwa uzembe kwa kutangaza maudhui yenye taarifa za kupotosha umma zisizokuwa na uthibitisho wowote, zinazoweza kujenga chuki na kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania kama ambavyo wamekiri wenyewe, kinyume na kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television zinazotajwa katika aya ya pili ya uamuzi huu. Star Television walipaswa kuhakikisha kuwa kipindi cha maudhui ya kidini au kiimani kilichorushwa kupitia chombo cha utangazaji kinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Kamati ya maudhui pia imebaini kuwa Star Television kwa kuruhusu maudhui yasemayo, na nukuu ya Mwingira, ya kwamba serikali fanyeni upuuzi wenu, Mungu amewaruhusu, lakini muda sio mrefu, ni kitambo kidogo tu, atakuja na kumalizana na upumbavu wenu. Shetani mzima mzima yuko Ikulu. Imekiuka kanuni za utangazaji. Maneno haya yanafedhehesha kutokana na matumizi ya lugha isiyo na staha, ya matusi na dharau kwa mamlaka ya juu ya nchi. Haikuwa sahihi kabisa na ni kinyume na kanuni za maadili ya utangazaji. Kamati ya maudhui imebaini kuwa Star Television kwa kuruhusu maudhui yasemayo mwaka jana nikamwambia Mungu, tafadhali, najua hawa wezi wanaenda kuiba, lakini nakuomba mkono wako ulio juu yangu usiruhusu damu imwagike, maana niliona wataenda kuchapana. Polisi wenyewe waligawanyika makundi mawili, jeshi makundi mawili, yaani wangechapana vizuri. Hii imekiuka kanuni za utangazaji kwa sababu maneno haya yanaweza kuleta chuki, uchochezi na taharuki miongoni mwa jamii. Kamati ya maudhui imebaini pia kuwa kipindi cha EFATHA Ministries kilichorushwa na Star Television tarehe 26 Disemba 2021 kilitoa kwa umma taarifa za upotoshaji na zisizo na uthibitisho wowote kuhusu uchaguzi na utendaji wa viongozi wa serikali. Taarifa zilizorushwa zinajenga chuki baina ya Watanzania kwa viongozi wao wa serikali na pia kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania. Star Television walipaswa kuhakikisha usimamizi makini wa kipindi chao au kuwatafuta wahusika kutolea ufafanuzi au uthibitisho wa taarifa hizo. Kamati pia imebaini kuwa Star Television imeonyesha uzembe na udhaifu katika kusimamia kipindi chao cha EFATHA Ministries kinachorushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yani live program, na hivyo kuruhusu maudhui yenye ukakasi kama ambavyo wamekiri wenyewe, na ni kinyume na kanuni ya 37 mabano 1 A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018 kama kilivyofanyiwa marekebisho na kanuni namba 4 B ya marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020. Kanuni tajwa inasomeka kama ifuatavyo. 37. A content service licensee, when providing live free to air program, shall A. Be technically equipped in handling live programs so as to avoid broadcasting obscene and undesirable comments from participants, callers, and audiences. Ushauri wa kamati wa Star Television. Kutokana na kosa lililobainika, kamati inaelekeza Star Television kufanya yafuatayo. La kwanza, kuhakikisha inakuwa na usimamizi makini wa vipindi vyake vinavyorushwa kwa matangazo ya moja kwa moja, yaani live programs. Namba mbili, kuhakikisha inazingatia misingi, sheria, kanuni, maadili na weledi katika kusimamia, kuhariri na kutoa maudhui katika kituo chao cha utangazaji ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Namba tatu, vile vile kamati ya maudhui inapenda kutumia fursa hii kuvikumbusha vyombo vyote vya utangazaji nchini kuzingatia usimamizi makini wa matangazo yao ya moja kwa moja, yaani live programs, kwa mujibu wa kanuni ya 37 mabano 1 A ya kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya 2018 kama ilivyofanyiwa marekebisho na kanuni namba 4B ya marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 ili kuepuka kutangaza maudhui yasiyofaa. Uamuzi wa kamati. Baada ya kutafakari kwa kina maelezo yaliyowasilishwa na Star Television, kamati ya maudhui imeridhika pasipokuwa na shaka kuwa Star Television imekiuka kanuni za utangazaji wa maudhui ya radio na television ya 2018 kama zilivyofanyiwa marekebisho na kanuni za marekebisho ya kanuni za utangazaji wa radio na television 2020 na kama ilivyoainishwa katika tathmini ya kamati hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 44 mabano 2 B, C na D cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017 pamoja na kanuni ya 45 mabano 3 A na B ya kanuni tajwa hapo juu na kama zilivyofanyiwa marekebisho na marekebisho ya kanuni ya mwaka 2020, kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Star Television. Adhabu ya kwanza, kamati ya maudhui inatoa onyo kali. Adhabu ya pili, kamati ya maudhui inawaamuru Star Television kuomba radhi watazamaji wake na umma kwa ujumla kupitia kituo chake kilichotumika kurusha maudhui hayo kwa siku 3 mfululizo kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022 hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2022. Adhabu ya tatu, kipindi cha EFATHA Ministries kinachorushwa na Star Television kinasimamishwa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia tarehe ya kusomwa uamuzi huu. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu, Star Television wanaelekezwa kufanya maboresho ya usimamizi wa vipindi vinavyotangazwa moja kwa moja, yaani live programs. Uamuzi huu umetolewa leo Dar es Salaam tarehe 24 Januari 2022. Haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki za Kibiashara, Fair Competition Tribunal, iko wazi ndani ya siku 21 kuanzia siku ya kutolewa uamuzi.